Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, min sifati lmuminin, katika sifa za waumini. Allah mtukufu aeleza sifa nyingine katika Suratu Tauba aya 18 kama sikusahau. Sifa nyingine hii, imaratul masajid, kuimarisha misikiti. Anasema Allah mtukufu, innama ya'muru masajid Allah man amana billah, hakika na si vinginevyo wanaoimarisha nyumba, yani misikiti, nyumba za Allah mtukufu, man amana billah, ni wale wenye imani waliomwamini Allah mtukufu. Kuimarisha misikiti kupo kwa namna tofauti tofauti, na mojawapo ni kujenga. Kwa hivyo kujenga msikiti ni katika sifa za watu wenye imani. Alhamdulillah, leo kuna taasisi kadha wa kadha wakizunguka sehemu mbalimbali katika hali ya kuhakikisha wanajenga msikiti. Mashaallah, hii ni kazi nzuri. Lakini nitawakumbusheni jambo moja. Kuna baadhi ama naweza kusema sehemu nyingi inajengwa misikiti, lakini baada ya kujengwa misikiti uendelezaji katika kusimamia kuhakikisha sala zinasaliwa, Qur'ani inasomeshwa imekuwa hakuna. Watu wanaweza kujenga misikiti, wakimaliza wanaondoka, hawajaacha imamu wa kuongoza ibada, hawajaacha mwalimu wa kuendeleza kusomesha. Kwa hakika juu ya jambo hili mtu atajenga msikiti, lakini manufaa yake hawezi kuyaona, kwa sababu yeye amejenga akaacha msikiti ukawa ni kama gofu. Leo waweza kwenda sehemu ukakuta msikiti umejengwa katika hali nzuri, lakini utakapokuwa na dharura kushuka kutaka kusali wakati wa sala, utaona msikiti umefungwa. Ukipata bahati kufungua, utakuta vumbi ndani yake, mavi ya popo ndio imejaa. Kumbe mtu alikuja akajenga, baada ya kujenga msikiti akaondoka, hajui msikiti huo nani anasimamia, haijulikani posho ya imamu, haijulikani posho ya mwalimu anayesomesha Qur'ani. Kwa hivyo pamoja na kuwa tunafanya imaratul masajid katika sifa ya watu wa imani, na kukumbusheni tuendelee kuhakikisha panasimamishwa ibada na wasimamizi wanapata sadaka zao, na panasoma Qur'ani ndani ya misikiti tunayojenga, hali ya kuwa wasimamizi wa ilmu hiyo wa swala hilo pia vile vile tunawezesha katika kuwapa sadaka. Hii ni sifa katika sifa za watu wa iman, imaratul masajid, kujenga misikiti na kuendelea kuimarisha kwa namna mbalimbali.